Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ndugu yangu, Uko fresh?
Poa poa. Nipo fresh, nipo bie. Geita amekazakaza sana mtoto, lakini mwisho wa siku Yanga ni Yanga, alama tatu muhimu, ameepuka kile kishindo cha wakoma. Unajua siku hizi kwenye wale watu nane wa 5G kila mtu anaogopa kuwa wa tisa, lakini kuna mtu tu, yani Aprili haiishi, kuna mtu tu kwenye ule msimamo anaenda kuwa wa tisa kwa watu waliopigwa 5G.
Alama kaikataa.
Kwa nadhani Geita anahitaji maua yake. Unajua kucheza na Yanga ya sasa hizi kuconcede goli moja, sawa, umefungwa umeacha alama tatu muhimu, lakini unahitaji pongezi. Usipoiheshimu Yanga tu utafungwa matatu, manne, matano mpaka sita. Kwa hiyo nadhani Geita wanahitaji pongezi na nampongeza kocha wao Dennis Kitambi mwenyewe. Jana kwenye press conference alikuwa anaelezea jinsi timu yake itakuja kucheza na Yanga, akawa anaelezea ubora wa Aziz Ki uko wapi na udhaifu wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo nadhani kama halifaulu na wachezaji wake wamekuja kutekeleza jinsi kitu kocha alichokisema kwenye press. Kwa hiyo niwapongeze kwa kisehemu chao hicho, wamejitahidi kufungwa goli moja, lakini sisi kama Yanga pengine tempa yetu haikuwa kubwa ya mchezo kwa sababu tuna mchezo mkubwa this weekend dhidi ya Azam FC. Azam ambao hawajacheza karibu almost wiki nzima wakiwa wanajiandaa na Yanga. Kwa hiyo nadhani kocha Gamondi mwenyewe alijua umuhimu wa mechi hii kuchukua alama tatu, lakini sio kutumia nguvu nyingi ili kuelekea mechi ya Azam. Kwa hiyo nadhani lengo mama la pointi tatu limetimia na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaelekea kwenye mechi ya Azam FC.
Sawa, ni mchezo wa marudiano unaofuata dhidi ya Azam FC na tumefahamu na tuliutazama vizuri mchezo wa kwanza mlipokutana na Azam, ulikuwa ni mchezo wa kutafuta alama tatu kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi mnaingia katika bato ya utafuta alama tatu, lakini pia mna bato ya kutafuta mfungaji bora. Anakutanishwa tena Faisal Salum pamoja na Aziz Ki. Leo kafunga hapa, amemtangulia goli moja tayari Faisal Abdallah. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani zaidi?
Vita ni kali, lakini mwisho wa siku mwenye ubora, mwenye akili kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kufunga magoli ndo ataibuka mfungaji bora. Kwa nadhani hii ni vita ambayo itaenda mpaka mwisho wa msimu. Azizi ana ubora wake, Faisal ana ubora wake. Azizi ana mechi nyingi mkononi tofauti na Faisal. Tunaenda kwenye mechi ambayo inawakutanisha wote. Ni mechi ambayo mtu ambaye atamuotea mwenzie kwa kufunga magoli labda mawili plus anaenda obvious kuchukua kiatu. Na katika kitu ambacho mimi na imani nacho kikubwa sana, namuona Azizi akimaliza top score, tena sio akimaliza tu top score, anamaliza akiwa na magoli mengi, akiwa anamfuatia itakuwa tofauti ya magoli kuanzia matano kwenda juu. Kwa hiyo nadhani Azizi bado anaendelea kubaki mwamba. Leo ameipa timu alama tatu. Wamejitahidi sana kumzuia Azizi, lakini wakasahau Azizi ni infinity. Kuna namna hazuiliki. Angalia mazingira ya goli ambalo amewafunga Azizi. Ametana wa wanakuja kugeuka, mtu ashapiga mpira hauko tena mguuni, uko kwenye nyavu zao. Kwa nadhani Azizi ataibuka kinara kwa sababu kwanza anacheza na watu bora kuliko Faisal, anacheza timu bora na ana uwezo mkubwa kuliko Faisal, ndugu yangu.
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa akilini mwa watu ya kwamba Young Africa nyinyi ndio mlikuwa mnahusika kukaa nyuma ya panzia la sakata la Prince Dube kuondoka katika klabu yake ya Azam FC, lakini leo tumeona tamko rasmi la Azam FC ya kwamba hamjahusishwa, sio miongoni mwa timu ambayo mnamtaka Prince Dube, bali Simba Sports na Al Hilal ya Sudani. Mnalipi hapa la kuzungumza wananchi?
Ni nyie tu waandishi wa habari ambao mnatamani tamani kumuona Prince Dube akicheza Yanga. Hakuna kiongozi wa Yanga alikamwa kuwahi kutoka akasema anamtaka Prince Dube. Ni nyie tu na kuangalia mifumo yenu, Dube akija Yanga.
Mlikuwa mnazungumza nyinyi.
Yaani wenyewe mnaona Dube akija Yanga, ile Yanga ilivyokuwa ya moto, mbona watu watafungwa zaidi ya magoli 10? Kwa hiyo zikawa tetesi, baadaye zikawa taarifa, yaani mpaka watu wakaconclude bwana Dube anarubuniwa na watu wa Yanga. Kumbe hata mtoto wa watu. Nadhani ofa zilizoenda mezani mmeziona, Heli Hilali, Madunduka. Sisi ni watu ambao mchezaji akituhitaji atatupigia simu, sisi ndo tutapeleka barua ya kumhitaji. Lakini kwa Yanga hii sidhani kama kuna misi ya mchezaji yoyote. Kwa hiyo nadhani la Dube limemalizwa vizuri na Azam FC. Kikubwa tukutane uwanjani tarehe 17. Unajua Azam akicheza na Yanga kuna vita kubwa. This time tena hakuna vita ya alama tatu. This time kuna vita kwanza ya Faisal kutaka kuifunga Young Africans, timu yake ya zamani, waajiri wake wa zamani. Kuna vita nyingine muda nataka simu ziite sasa zifike kwa walengwa. Kuna vita ya alama tatu.
Kutakuwa na vita nyingi dabi.
Ndio nakwambia sasa kuna vita tena ya alama tatu, na katika kitu nakitamani kwenye hii mechi ukiacha Yanga tu kushinda, natamani kuona Yanga tukiondoka na clean sheet. Karibu msimu wa tatu tunaenda tukicheza na Azam kwenye ligi, kuipata clean sheet imekuwa ngumu. Kesho na Jumapili nataka sasa wachezaji wa Azam wale wafungaji wazuiliwe, kuanzia huyo Sopu kuja kwa kina Kipre, yani wachezaji wote wasifunge goli, kina Sila, kina nani, kina Nado, kina Pascal Msindo. Nadhani kitu ambacho kitanifurahisha sana msimu huu ni kumuona Diarra akipata clean sheet dhidi ya Azam FC. Msimu ule wa juzi 2-2 Mbili tatu.
Msimu huu hatua ya kwanza.
Msimu huu tena tumekosa clean sheet. Kwa nadhani tukienda kupata clean sheet itakuwa jambo zuri. Azizi akifunga jambo zuri zaidi. Simu zikiita tutazipokea majukwani sana sana sana. Kwa hiyo nadhani ukiacha vita alama tatu kuna vivita vidogo vidogo nyuma.
Sawa, tumalize na hii Kevo, kuna hizi tetesi ya kwamba tayari mmeshaanza kufuatiliwa Wasandawana wale wanasema tayari wameanza kuangalia namna gani ambavyo mnacheza cheza, na leo imesemekana walikuwepo hapa wanaangalia mna kasi gani na Geita Gold. Vipi, mnawaambiaje? Waendelee kuwafuatilia makodi mnawagaia mapema?
Sio Masandawana walikuwepo, walikuwa Masandawana. Walikuwa mpaka Yusuf Dabo hujamuona kocha wa Azam FC kaja tokea timu ina train mazoezi.
Dabo naye alikuwepo.
Warm up Dabo yupo anaangalia mpaka warm up ya Yanga. Lakini mwisho ndo nakwambia sasa, ukiacha hao Mamelodi Sundowns kutufuatilia, hata Azam wenyewe wanatufuatilia.
Mnafuatiliwa?
Watoto wao wamewafungulia huko kutoka vyumbani kwao, wamekuja uwanjani. Mpaka wanasema watoto ni makocha au wanaenda kucheza Jumapili. Lakini mwisho wa siku hii Yanga unaweza ukaiangalia, lakini kuisoma utaweza kuisoma. Kwa hiyo nadhani wamemaliza hatua moja ya kuiangalia Yanga. Je, wataweza kupishana nao nguvu kiwanjani? Hilo tunawaachia wenyewe. Mamelodi tunawaheshimu kwa sababu ni dude kubwa barani Afrika. Lakini as long as hao wataleta wachezaji 11 uwanjani, sisi 11 wana Gamondi, sisi tuna Gamondi, wana kocha wao, Gamondi wao, kocha wao. Tunakuja
Na akasema yeye hajawahi kuiangalia Yanga, tofauti mechi ya mwisho ilikuwa ile dhidi ya Marumo mlivyocheza, tofauti hapo hawajui kabisa.
Hata sisi tujawahi kuangalia Mamelodi Sundowns. Wewe umeona lini tumwangalia Mamelodi Sundowns? Kwa hiyo ni win-win situation GG.
Wewe hujawahi kuiangalia?
Mimi sijawahi kuangalia Mamelodi Sundowns. Mimi ligi ya South Africa nikisikia labda Gadiel Michael amefunga ndo naenda kuchungulia. Kumbe kuna watu huko.
Ile African Football League wewe hujaangalia, umjue hata mshindi nani?
Sasa yale ni mashindano ya CAF competition. Wao wajatuangalia wakati finali tumecheza. Kwa hiyo unajua unachuna according to the motion. Wao wamesema hawajawahi kuiona Yanga na sisi tujawahi kuiona Mamelodi Sundowns. Acha tukutane hizo tarehe zilizopangwa na CAF tuone mbabe ni nani. Kama bwana Ivory Coast wameweza kuchukua AFCON, sisi Yanga ni nani tushinde kuwafunga Mamelodi? Unajua utamu wa kumfunga Mamelodi unamaliza kelele zote. Akifungwa Geita, akifungwa EF wameuzwa timu ya mtu mmoja, akifungwa sijui nani cha Malone ameuza, akifungwa nani Yanga amenunua. Unapompiga lile dude kubwa Afrika unaliangusha, unalipiga 4G, unalipiga 3G, kelele unazimaliza zote mtaani kwamba Yanga mnanunua nini. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku Yanga ni timu kubwa, Mamelodi ni timu kubwa, ni clash ya timu kubwa mbili kiwanjani. Acha tusubiri tuone nini kitatokea. Wamesahau, unajua story kubwa wiki hii Yanga Mamelodi, Yanga Mamelodi. Kilichonitisha zaidi tokea natoka Mbagala mpaka hapa Chamazi barabarani, sijui watu wamenunua saa ngapi zile jezi za Mamelodi. Jezi za Mamelodi ni nyingi, mabodaboda, wauza ukwaju wamevaa jezi za Mamelodi. Lakini mwisho wa jezi ni pale Mamelodi itapokutana na Young Africans kiwanjani, ndipo jeuri zote zitaisha. Unajua wachezaji wa Yanga mimi kuna baadhi nimewaambia ili mseme ni wachezaji wakubwa lazima mkamkabe Shalulile, ili mseme wachezaji wakubwa mpiteni ule Mvala mfunge. Kwa hiyo nadhani itakuwa vita kubwa. Wewe nadhani wachezaji wa Yanga watamani kumfunga Roy goalkeeper wa Mamelodi. Kwa hiyo hayo matamanio yakienda kuclick watu watakuwa wanaumbuka hapa. Na mimi katika mtu sio shukrani bwana, sijamaliza kuongea unanifukuza.
Bwana, mambo ni mengi lakini mambo ni mengi.
Mike yenyewe ina rangi rangi za Yanga na Mamelodi.
Hapo ndo pabaya.
Ndo nakwambiaje muiongelee na mechi ya madunduka, sio kila saa Yanga Mamelodi.
Shukrani.
Kuna Simba na Ahly. Ahly ni title contender wa CAF.
Unakuja studio?
Title contender wa CAF.
Unakuja studio?
Studio nachokaje?